Your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Everything you put your hand go walk. Your name go open doors. You self go be a boss. Amen. Amen. Every hustler getting paid. Where the hustle go come the pay. Your own you no go take. Amen.
Makofi na vigelegele. Makofi na vigelegele. Utamke kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Mtumishi wa Mungu alikuwa siku 7 hali wala hanywi, akiwa anakuombea. Nataka useme kile unataka Mungu akutendee leo. Yesu Mungu wa uzima, Yesu wa rehema, Yesu wa huruma, wewe peke yako tunakutegemea. Tunahitaji neema yako, tunahitaji tuguse, tunahitaji Yesu. Rokoposhekete rapapaseketeke riapashantelelebo. Nitamkaribisha Baba atubariki. Karibu kwa ajili ya baraka zako Baba.
Inua mikono yako juu. Inua tu mikono yako. Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye utawala na Mungu mwenye nguvu, kibali chako na neema yako kwa ajili ya watoto wako. Jioni ya leo ninakuhitaji kama jinsi ulivyosema na mimi. Nami saa hii ninaita kibali chako na neema yako ishuke ndani ya maisha ya watoto wako. Uwepo wako utawale saa hii kwa jina la Yesu Kristo. Mamlaka na nguvu ulionipa, ulisema utatawala mahali palipo watoto wako na kuwafungua. Mikono ya watoto wako iliyofungwa utaifungua. Vizazi vya watoto wako vilivyoharibika unakwenda kuviimarisha. Waliokuwa wameachika unakwenda kuwapa kiti cha heshima. Waliokuwa wamenyanyasika unaenda kuwavalisha vazi ya utukufu. Jioni ya leo nimefika katika hekalu yako. Haya, tokeni kwenye miguu, mapoza mlioweka kwenye goti. Leo ninanyofoa miguu hiyo, maumivu yote idisapie. Haya, uzima uingie automatically. Roho ya umaskini toka kwake, roho ya kukataliwa toka, na nguvu yote ya giza. Hamtamwita tena mchawi kwa jina la Yesu. Uko huru mama,
Chapia Yesu makofi.
kwa jina la Yesu. Amen. Simama. Nenda ukasimame pale mwisho, baada ya dakika 10 utarudi tena. Mwisho kabisa kule. Simama mwisho kabisa. Baada ya dakika 10 urudi tena. Mngekuja wote kwa pamoja. Mzee, shikamoo. Uko salama kabisa? Huyu amekuja na nani? Mwanao yuko wapi? Naiomba hiyo mti aliyo nayo.
Ni nani kwako? Yote iliyokaa ndani yake yanze kwenda kuondoka. Ewe mguu wa kulia, ninakutia nguvu saa hii. Bwana ulisema nikiingia ndani ya mji wa Iringa hakuna atakuwa amefungwa, atabaki amefungwa. Inua mguu wako na utembee kuanzia sasa. 1, 2, 3. Inua mguu wako na utembee. Tembea. Tembea. I no reverse you back to sender. Ninaamuru mamlaka na nguvu ya Mungu. Tembea. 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 Huna tena uwezo.
Makofi na vigelegele kwake, mama anatembea. Jamani, mama anatembea. Makofi na vigelegele kwake. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ah, huyo, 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 huyo. Tembea na Yesu. Tembea na Yesu.
Mungu ninayekutumikia, wachilie kibali ndani ya watoto wako, uweza na maarifa yako.
Tembea na Yesu. Tembea na Yesu. Tembea. Tembea na Yesu. Makofi kwake, makofi na
Mungu akusimamie. Miezi mitatu ikatimia, akasema sitoweza kumficha. Hapo ninaona katika maandiko Ajiri wakati alipomzaa Ismaili, Ismaili alipokuwa, Abraham akawatoa katika nyumba yake, akawaambia nendeni jangwani. Ajiri akatoka asubuhi na mapema na kiriba cha maji, bali wakati alipotoka anafika jangwani, maji yalimalizika, chakula kilimalizika, akabaki na mtoto wake pekee. Ninataka nikwambie, hata watu walikukataa jana, hata watu walikukataa juzi, leo iko neema ya Mungu itaenda kukurejesha tena. Mahali walipokukataa, Bwana akakurejesha tena. Mahali walipokudharau, Bwana akakurejesha tena. Mahali walipokataa maisha yako, Bwana akalete baraka kwenye maisha yako. Ajiri akasema, sina pa kukimbilia, sina pa kuingilia, mtoto wangu wa pekee atakufa nisimuone, muone. Uchungu kamwingia moyoni, akasema ni bora nimweke mtoto wangu hapa, nitoke niende huko mbali na mwanangu, wakati mwanangu anapokufa nisimuone. Ndio maana niliona uchungu wako, nikabeba maamuzi ya kwenda kuongea na Mungu. Ni bora nitoe uhai ili wewe uweze kubarikiwa, ili wewe uweze kuinuliwa, ili wewe uweze kufunguliwa. Leo by force by fire, waliokamata maisha yako Bwana atawaangamiza leo. Waliokamata ndoa yako Bwana atawapiga leo. Waliokamata biashara Bwana atawapiga leo. Haleluya! Wakati Ajiri anapotoka mbele ya macho ya mtoto wake, ndipo Bwana akasikia kilio cha Ismaeli, akamshusha malaika akamwambia, nenda alipo Ismaeli na Ajiri, mwambie Ajiri pembeni yake mguu wake wa kushoto pana maji, pana chemchemu ya maji. Ninaomba mahali ulipokuwa umekata tamaa, patokee chemchemu ya mafuriko, patokee chemchemu ya mafuriko, patokee chemchemu ya mafuriko. Mahali ambapo uliona hutaweza, chemchemu ya mafuriko itokee, chemchemu ya mafuriko itokee, chemchemu ya uzima itokee. Sema fire mara tatu. Haleluya. Niko naona watu saba kwenye mstari huu, watu saba kwenye hii mstari hapa, watu saba. Dakika hizi Mungu anawarudishia neema ya uchumi kwenye mstari huu. Kuna watu saba wanalia uchumi mstari huu. Kuna watu saba, nasema kuna watu saba. Inua hii mstari mikono hivi. Inua mikono juu. Kuna watu saba. Amko tayari naacha.
Mstari huu kuna watu saba. Bwana ameniambia kuna watu saba waliokamata mikono yao wakaifunga. Ndio maana unapata pesa, pesa inapotea. Chochote cha thamani unachokipata kinachomoka. Bwana ameniambia anakirudisha siku ya leo. Kuna watu saba ndani ya dakika 5. Weka mikono vizuri juu. Mungu aliyenivusha mipaka yote ya Afrika ili kunileta Tanzania, ninakuita saa hii, mikono ya watoto wako ifunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema fire mara tatu. Okay, na yafungua. Endelea, endelea kunisomea hapo. Haya. Endelea.
Mstari wa 3 Biblia inasema,
Biblia inasema mstari wa 3.
na alipokuwa hawezi kumficha tena,
Na alipokuwa hawezi kuficha tena, shusha mikono yako. Aha.
akampatia kisafina cha manyasi,
Sikiliza, alipokuwa hawezi tena, alipatia kisafina cha manyasi,
akakipaka sifa na lami,
akakipaka sifa na lami,
akamtia mtoto ndani yake,
akamtia mtoto ndani yake,
akakiweka katika majani
akakiweka ndani yake majani kando ya mto.
kando ya mto.
Haleluya. Sikia, wakati alipokuwa hawezi tena kumficha, alikataa kumtoa sadaka Musa uawe, alikataa kufanya chochote, bali alibeba maamuzi kama mama, akasema ni vyema akafe mbali, Farao asimpate na mimi nisimpate. Nataka nikwambie, waliokuroga juzi, waliokuroga 90, hivi umeingia kwenye madhabahu haya, oh my God, chochote walichokisema kwako ninakiamuru leo kianze kuachia maisha yako. Akamweka ndani ya kisafina. Baada ya kumweka ndani ya kisafina, oh my God, akamweka kwenye mto, akabeba kifuniko, akafinika kisafina. Pa! Mtoto wa Farao, binti Farao aliyekuwa nyumbani kwa baba yake, siku ile akasema hapana, acha nikapunge hewa baharini, acha niende nikasome baharini. Haleluya. Ombi na dua yangu leo, maadui zako wageuke kuwa msaada wako. Narudia, maadui zako wageuke kuwa msaada kwako. Maadui zako wageuke kuwa faraja kwako. Maadui zako wageuke kuwa baraka kwako. Maadui zako wageuke kuwa faraja. Kama ni wewe sema fire. Haleluya. Akambeba Musa, akamweka ndani ya kisafina. Baada ya kumweka ndani ya kisafina, akakisukuma kile kisafina kwenye maji. Baada ya kukisukuma, adui aliyetangaza wauawe, mtoto wake akatokea. Nataka nikwambie leo, maadui zako mahali watakapolala hawatapata amani, kwa sababu wewe umechomoka, kwa sababu nyota yako imechomoka, kwa sababu kibali chako kimechomoka. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kama ni wewe, haya. Haleluya. Yeah. Akakisukuma kisafina. Baada ya kukisukuma kisafina, mtoto binti Farao, kwa sababu yeye ni mtoto wa mfalme, hawezi kupingwa. Sikiliza nikwambie, leo pokea mamlaka ya kifalme, pokea mamlaka ya kutokupingwa, pokea mamlaka ya kutokataliwa, pokea mamlaka ya kuingia popote. Kama ni wewe sema ya. Akafika baharini. Biblia inaniambia akasikia sauti ya mtoto ikilia ndani ya kisafina. Sauti ya mtoto ikilia Safina. Binti Farao akasema, inakuwa namna gani nasikia sauti? Ukiangalia katika Bible, binti Farao alikuwa na mtoto, alikuwa anataka mtoto, na yule mtoto aliyekuwa anamtaka ili Musa aweze kukua, ni lazima kwanza aingie ndani ya wale waliomkataa. Kuna watu wanaweza kutengenezea chuki, bali zile chuki zao zikawa manukato ya faraja kwako. Chuki ya wakuchukiao haitakusaidia. Haleluya. Upendo wa kupendao hautakusaidia, bali chuki ya wakuchukiao itakupa kasi ya wewe kutafuta Mungu na kwenda mbele. Haleluya. Nilikuwa niko kwa maombi kati nasinzia majira ya saa 9, Bwana ameniambia ona Iringa. Nilichokuwa niko nakiona ni tofauti na hiki niko nakiona. Ninaona huu ukuta huko huko na bomoa huu ukuta huko, afu huko pembeni tumeweka maturubai. Haleluya. Baada ya kuweka maturubai, niko naona watu ambao waliokuwa chini weko nainuka juu. Haleluya. Nikaona miti midogo midogo mingi inatoka kwenye udongo, miti ya kijani mingi sana. Nikaamka nikaanza kuomba, nikamuuliza Mungu ni nini? Mungu ameniambia mahala ambapo uliopo Iringa, miujiza itatoka, miujiza ya kutisha itatokea, na kanisa linaenda kupasuka vibaya sana. Watu walioko chini wanakwenda kuwa juu. Maana yake ni kwamba hata kama sijakutabiri, hata kama sijakuwekea mkono, imani yako ikikaa hapa, utachomoka na watu watakushangaa. Utafunga harusi na watashangaa. Utamiliki magari watashangaa. Utamiliki manyumba watashangaa. Utamiliki vitu vikubwa Tombola. Un fou de Jésus. Haleluya. Endelea pastor, endelea. Un fou de Jésus yake kayuka.
Mstari wa 4, Biblia inasema umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayo.
Sikiliza, umbu yake mtoto alisimama mbali ili aweze kusikiliza.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni.
Sikiliza, adui yako leo anaweza kushangaa akakutumia meseji akakwambia samani kwa yote niliyokukosea. Adui yako atasema samani kwa yale aliyokukosea. Kama unaamini sema fire mara tatu.
Basi binti Farao akashuka aoge mtoni,
Binti Farao akashuka aoge mtoni na vijakazi wake
na vijakazi wake wakatembea kando ya mto,
wakatembea kando ya mto.
naye akakiona kile kisafina kati ya majani, akamtuma mjakazi wake kwenda kukileta.
Subiri kidogo. Samani, Bwana asifiwe. Niko naona marinjirinji. Sioni vizuri. Mimi naona watu wawili wawili. Mafuta haya yakakae juu ya kichwa chako yamiminike kama jinsi mafuta yalivyomiminika juu ya kichwa cha Haruni. Jioni ya leo ikawe jioni ya baraka kwako katika jina la Yesu. Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, kibali chako na nguvu zako zithibitike kwa jina la Yesu. Anapotoka hapa, moto wako na kibali kikaonekana. Ninaita kibali chako na nguvu zako, mamlaka na kibali chako kisi majira haya na wakati huu, moto wako uingie uanze kusababisha jambo. Moto wako uingie usababishe jambo. Moto wako ushuke usababishe jambo. Mikataba na mapepo na majoka